Narudia, kwenye ulimwengu usioonekana kuna kila kitu unachotaka kionekane. Hautakiona kama utaanzia kwenye vinavyoonekana, bali utakiona kama utaanzia kwenye ulimwengu wa visivyoonekana. Aha. Jaribu kufikiria kwa haraka haraka. Ehe. Narudia kwanza kama sasa mbele. Kama unataka kuona vitu kwa macho ya damu na nyama ambavyo pengine ni maono yako au ni mipango yako au ni maombi yako, hautaweza kuvipata katika ulimwengu wa wanaoonekana. Utavipata kwenye ulimwengu wa wasioonekana. Ndio maana unapokuwa unataka kufanya biashara, si sawa? Ni kosa kubwa kumfuata mtu kamwambia nipe mtaji. Wewe umeanza na vinavyoonekana, vyovyote vile utakwama. Unaanza na ulimwengu usioonekana, unavuta watu ambao Mungu amewakusudia waje wainue maono yako, wainue ndoto zako, wainue kusudi lako. Unamwambia Mungu. Mungu unapokuwa unaongea na Mungu kwenye ulimwengu wa roho, maana yake unaongea na viumbe visivyoonekana. Sasa jeshi la malaika linaelewa kwamba anayetakiwa kuhusika kwenye jambo hili atakuwa ni John. John yuko Singida. Singida anavuta nini? Roho wa Mungu anamuingia, anamkamata, anamwambia haraka sana nikuone Mwanza. Ni matokeo ya ulimwengu usioonekana. Mimi John tu tungejuanaje na John? Tungejuanaje na Kase? Tungejuanaje na huyu dada nani Mariamu? Ulimwengu unapokuwa unasema Bwana nalikuza kanisa na panua madhabahu, Mungu anajua nani atakuza, nani atapanua. Huyu anakuwa kwenye imani yake, kwenye mwanzo wake ule, Roho wa Mungu anamuingia. Anapokuja kanisani tunasema huyu ni malaika kwa kweli ameletwa kanisani. Kilichosababisha ni ulimwengu usioonekana. Wewe Edina unampataje? Unampataje Edina? Kwenye ulimwengu usioonekana. Unampataje Stefano? Mtu jaribu kuwaza. Anawaza anasema hivi, baba, tulipofikia sisi, viwango vyetu, tusihubiri tu Kiswahili baba. Na mimi nishike mic nitafasiri kidogo. Oho, ni ameagizwa huyo mtu. Haleluya, hivi hivi anaagiza, ametumwa na Mungu kwamba tukiongea Kiswahili injili yetu isiishie Tanzania, ivuke mipaka ya Tanzania. Maana yake sasa zao la yeye si mimi nimetaka kuja. Hapana. Sina mpango wa siri wala wa hadharani wa yeye aje. Hapana. Mimi nakuwa kwenye ulimwengu naongea na Mungu, nataka siku moja watokee watu watakaobeba mzigo kwa ajili ya kazi yako, watakaobeba mzigo kwa ajili ya huduma yako. Sasa Mungu anaenda kuangalia ni nani nikimpeleka Nsumba atakuwa lango la mimi kujulikana kwenye moja ABC. Grace anakamatwa. Akiwa kwenye imani yake, tena yeye ni kiongozi. Kijua vitu gani anakamata anaweka hapa. Hana kusikia nimesikia niokoke, nasikia na mimi niendelee. Yaani kama anavielewa lakini yumo. Utajuaje? Ile saa anakuja hakuja peke yake. Jamani, wageni wa leo wanasimama 50. Aliyesimama ni Grace peke yake. Kwa nini? Wewe tuna ajenda na mpango na wewe kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo ukiwa hapa, hebu acha masiara. Kuna jambo umetumwa na Mungu likamilishe kwenye kazi yake. Tafadhali. Tafadhali sana. Nimegundua kitu bwana rafiki yangu. Kumbe huko hapa kuna jambo la muhimu umetumwa na Mungu. Kwa tunapoongea Mungu ananiambia sasa hivi kwamba mimi wewe uliniomba nikuletee watu wafanye kazi na wewe. Ndio hao nimeshawaleta sana, nimemleta. Esther nimemleta. Hebu usijione umejileta. Mama Gwanda mimi nimemleta. Shituka. Muulize mama Gwanda, muulize mama Gwanda. Wewe mama ulikuwa unaabudu Mungu vizuri? Atakwambia ndio. Na Mungu alikuwa anakubariki, atakwambia ndio. Na Mungu ulikuwa unamuona, atakwambia ndio. Na ulikuwa hivi ulipungukiwa nini kwa madhabahu? Ya, hana sababu hata moja anaweza kwambia. Lakini anaweza kusikia, mimi najisikia ninunue kiwanja Nsumba, nijenge, wala hajui kama mimi nakuja. Kumbe Mungu anaandaa mfumo. Aya, ghafla binivu mimi naingia, wanaanza kumwambia kuna kanisa.
Mmoja Nsumba. Mimi naamini kuna makanisa mengi wamewahi kumwambia aende, hajaenda. Amegoma. Kwa sababu wale waliokuwa wanamuita hakuna kazi Mungu amemwagiza hapo. Sasa anagoma kwenda mzee Karumna. Mimi nimeshakuja, eti ndo anakuja. Sina pa kukaa, sina pa kumkalisha. Anasema nasikia amani yangu. Amani yangu yani ni kama nimejaa. Wewe mama, yaani wewe unaweza kujaa kwa vumbi na umeacha viyoyozi. Maana yake ni kwamba kuna kazi kubwa ya Mungu juu yako unatakiwa uitimize pamoja na mimi. Yeyote yule hautapata kibali mpaka tuwe pamoja. Hata ukienda popote lazima uje tutimize kazi mama. Mwangalie vizuri. Kwa sasa. Sasa mimi nimeona wananikoroga, hawajakuleta jamani watu, wewe umekuja kwa kusudi. Wamenivunja moyo Flora, unavunjaje moyo mama? Wewe ukivunja moyo, wewe vunja shetani. Ushinde vyote. Ukivunja moyo wewe mvunje shetani. Basi utasema hata kama amenivunja moyo nami nimemvunja shetani.
Amen.
Hakuna unacholaumu. Hakuna unachopungukiwa, umejaa.
Ndio. Hallelujah.
Usiseme amina. Kwa utakuja uone kwamba mtu ana mimi nataka okay, huyu alitoka Bukoba anakuja Mwanza kufanya kazi.
Amen. Ndio baba.
Amefika kazini, ameingia kazini, ameanza kulipwa na hela, ana mshahara wake, ana enjoy maisha yanaendelea.
Ndio. Ndio.
Tumuulize. Anachofanya saa hii ndicho kimemleta kwa mji.
Hapana.
Nini kimetokea? Kuna kazi.
Amen.
Na mimi wakati nakuja nilikuwa namjua.
Hapana.
Eh? Lakini nakusikia Nsumba, kuna kanisa, kuna nabii mmoja amekuja, wakati wewe mwenyewe na manabii ni mafuta na maji.
Hapana baba.
Unasema siwataki, sitaki kuwasogelea. Lakini unaanza kushangaa, yani ghafla eti unanielewa. Unanielewaje unakataa manabii? Ah, kama unanielewa kuna kazi.
Amen.
Niseme karibu.
Sema baba.
Nabii wa uongo, siku hizi manabii wa uongo. Na wewe ni miongoni mwa ulietukana manabii. Sasa hivi unasaisha, unasema manabii wapo wa uongo na wapo wa ukweli. Umekamatwa wewe.
Hallelujah.
Ameshakamata huyu mtu alikuwa hajui kusudi.
Ndio.
Yaani wewe uliyekuwa unaungana na kikosi unakataa manabii. Sasa hivi unaanza kuwaelewesha. Aisee Bwana Mungu ana watu wake. Ana watu wake. Mimi naamini kwa naamini kama lakini hamna bwana. Kuna nabii mmoja bwana yule hapana bwana. Yule bwana, mimi huyo ni mtumishi wa Mungu aisee. Ona alituambia hivi. Unaanza kunitetea mahali ambapo hapajulikani kwa sababu kuna kazi umetumwa pamoja na mimi. Wananionea gere. Ndio hivyo jamani. Sasa ulimwengu ule ambao hauonekani ndio mimi nao uzamia. Ambao kwenye ulimwengu usioonekana kuna mtu ambaye ni wewe, nikizama kwenye roho namwambia Mungu, hivi nani anaweza kuwa hapa akawa na huruma kwenye hii kazi? Ili na mimi nione kwenye huruma ni jambo lingine. Mungu ananiambia nakuletea misalaba. Misalaba, mtu ambaye amejenga kanisa kwenye msingi, wamemaliza jengo, limeisha. Ambapo hapo anasema kwa kweli asante Bwana Yesu tumeweza jengo, wacha tukae tunyoshe miguu. Miguu hainyoshe. Anakuja kunyosha miguu, sasa namwambia haujafika. Anaamka asubuhi, natafuta kanisa lenye maombi ya moto. Maombi ya moto. Yaani maombi ya moto unaenda kuhamisha. Maombi ya moto. Wewe ukuja kwenye maombi ya moto unaitwa kuna kazi. Tufanye kazi.
Amen.
Alafu anafika hapa, ona. Umekaa miaka mingapi mama na hiyo imani? Miaka 9. Mama bwana jaribu miaka 9.
Amen.
Yuko kwenye imani, miaka 9 huyu sio tu kwamba ameelewa, ni kwamba ameelewa na huyo huduma. Ameelewa.
Amen.
Yaani amejaa miaka 9. Yaani ameingia na amegundua kabisa jamani nitafia hapa.
Ndio.
Sasa wewe ukiwa kule umejaa, mimi ndio kwenye maombi, Mungu nitakaa peke yangu namna gani Mungu? Kama ulivyoniahidi Mungu. Mungu anajua msalaba namleta.
Hallelujah.
Anakuja kwa amani. Mimi nimegundua ninakuja kusali mbali. Ninaenda karibu.
Miaka 9. Hujai kuona kama ni mbali? Miaka 9. Kuna kazi. Umetumwa tukaifanye kazi.
Hallelujah. Amen.
Nimegundua maombi yenu sio ya moto. Miaka 9. Hawana maombi ya moto kweli?
Wanao.
Wanayo, ila kuna watu wameingia kwenye ulimwengu wa roho wanaita watu wao.
Hallelujah.
Na akifika anasema anavyofundisha. Oh, hakuna mwalimu kama yule. Ndugu, hapana. Hata wale waliofundisha ni walimu wazuri. Ila kazi yako pale haikuwepo.
Hallelujah.
Umeletwa huku kwenye kazi yako. Kila mtu akiwa kwenye kazi yake lazima tu ataelewa na atafanya kwa moyo wote kwenye kazi yake.
Hallelujah.
Lakini akiwa nje ya kazi yake anajisajili kwenye kuimba kwaya, amemaliza.
Nimekuelewa. Hapo nimekuelewa baba.
Anatoa sadaka yake, amemaliza. Lakini ukishaka kwenye eneo ambalo kuna kazi yako, kila kitu kinakusumbua. Ukiona usafi hujafanyika vizuri, moyo unauma. Ukiona watu hawaji kanisani, moyo unauma. Ukiona watu wanachelewa, moyo unauma. Ukiona watu hawashuhudii, moyo unauma. Wewe ndugu yangu, vua na viatu. Mahali ulipopangia ni patakatifu, uingie kwenye agano, vua na viatu.
Hallelujah.
Baba, mimi hakuna mtu aliyenihubiria. Ehe. Nimesikia mwenyewe, nenda kwenye hilo kanisa. Kuna kazi. Umevuka makanisa mangapi unakuja? Kwa nini umeyavuka? Umeitwa ufanye kazi.
Amen.
Usiongee tu umeitwa peke yake. Kuna kitu utakuwa unanipiga ganji hapo. Useme nimeitwa baba, nifanye kazi ya Mungu. Kwa hiyo wewe utoke kwenye ile kauli ya kwamba ni kanisa lao.
Mm-mm.
Unasema kanisa letu, madhabahu yetu.
Ndio. Yetu.
Unaenda wapi? Kwa nabii mmoja alipita, oh, kanisani kwetu. Tunakuwa wote tunamiliki kanisa.
Amen.
Wote tunamiliki madhabahu. Wote tunapigania madhabahu.
Amen. Amen.
Wote tunatetea madhabahu. Wote tunainua madhabahu.
Amen.
Kwa sababu kila mmoja ana kazi ya kwake. Na ikatokea sawa, lililokusudiwa kutimilika hapa hujalitimiza, popote pale utakapoenda itakuwa ni deni tu. Kwa sababu hujatimiza matakwa wewe na mahitaji ya wengine kwenye kazi.
Hallelujah.
Na kuelewa sana, unajua baba yangu, au wewe unafundisha baba, hamna kitu ndugu, una kazi hapa.
Hallelujah.
Ni kazi. Kinataka kwa wewe ni kazi. Dada unaelewa hata kama ni mara ngapi unaniona?
Amen.
Mara nyingi unanionea wapi dada ya jamani? Na una kazi. Kuja ukapotea, afu kaja una kazi. Alo, kazi.
Amen.
Hapo usije ukasema mimi nimekuja hapo kwa sababu na shida. Shida hiyo imetengenezwa na Mungu.
Hallelujah. Ndio baba.
Uje ufanye kazi.
Amen.
Na ukifika hapa usifanye kazi na yeye Mungu akufanyii kazi. Pigie Yesu makofi ya siku.
Amen.
Uko hapa unataka viwango vya huduma yako vikubwa, si ni sawa? Havitakuja kwa sababu umeona watu wenye huduma kubwa. Hapana, unaweza ukawaona wenye huduma kubwa zikabaki ni huduma zao na isiwe huduma yako. Ili huduma kubwa itoke kwa watu uliowaona, unatengeneza picha kwenye ulimwengu wa roho, inakupeleka kwenye kuomba, kumwambia Mungu, nifanye vile ulivyonileta unataka, lakini naona kwa moja mbili, nami natamani kama viwango hivyo vingekuja kwangu, ama na zaidi ya hivyo vingekuja kwangu. Kwa hiyo ukiwa kwenye ulimwengu wa roho unaongea, unakuwa unaumba na unatengeneza kile unataka Mungu afanye kwenye maisha yako. Ninawaona watu waliokuja hapa wakiwa ni wa kawaida, miaka sio mingi, Mungu ataanza kuwatumia kwa namna ambayo sio ya kawaida kwa jina la Yesu. Ninawaona kwenye ulimwengu wa roho. Sikiza nikwambie, kwenye ulimwengu wa roho kuna kila kiwango. Kiwango cha fedha za milioni milioni zimepatikana kwenye ulimwengu wa roho kabla ya kuingia kwenye biashara, kwa sababu ukiomba fedha kwenye ulimwengu wa roho, Mungu atakupatia ni nini utakachofanya kwenye ulimwengu wa roho kitavutana na unachotaka. Let me prophesy right now for
Ndio baba.
Nasema hivi, anasema mwanzo huu ni mdogo, lakini mwisho wake utakuwa ni mkuu zaidi ya mbingu.
Ndio. Ndio.
Nataka naongea kwenye mawazo ya mtu anayejichukulia kawaida na anaona hawezi kufanya mambo ya kutisha.
Hallelujah. Ndio Bwana. Ndio.
Sikiliza nikwambie, miaka 7 iliyopita nilikuwa sio huyu unayemwona hapa anaongea.
Ndio.
Nilikuwa nina unyonge wangu na udhaifu wangu, hata kuongea sio kama hivyo, hata Biblia sikujua kama hivyo, hata kufafanua ilikuwa kama hivyo. Lakini majira yanapokuwa yamekupa nafasi ya kukaa unaingia kwenye ulimwengu wa roho, kuna mambo Mungu anayatengeneza yanakuwa yanazaliwa ndani yako. Kwa hiyo saa ikifika, jambo moja na lingine yanaanza kujipangua yenyewe, yanaanza kudhibitika na kuonekana. Hayo ndio yanazaa watu ambao ni ushirika wa baraka yako. Nataka nikwambie kwamba saa yako imekaribia kufika na kuna mambo Mungu anataka atende kwenye saa yako. Nami nakuombea kwa jina la Yesu aliye hai, lile jambo uliloliombea na hujaona mlango wake, lile jambo ambalo umeliombea na hujaona wa kulisaidia, nataka nikwambie ndani ya majira machache yajayo kuna jambo Mungu anataka afanye katikati ya wanadamu wote wenye mwili, wajue ya kwamba kuna mtu mmoja amemleta kwa kusudi lake, naye atakuwa ni wewe unayenisikiliza jioni ya leo. Piga kelele, sema napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Ukiweza kuwa bora kwenye ulimwengu wa roho, kuna mambo hautafichwa.
Ndio Bwana. Ndio.
Watapanga mambo mabaya, utajua si kwa sababu unajua majina, utajua kwa sababu wewe ulikuwa kwenye ulimwengu wa roho. Watapanga mipango ya kuangamiza ndoto zako, familia na ndoa, wewe kwa sababu una uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho, utajua mipango ya maadui zako wanaowinda ndoa, kwa sababu wewe umepata uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Ninakuombea neema kwa jina la Yesu, akufanyie namna ambayo utakuwa na uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho na kufunuliwa kila jambo ambalo limesitirika. Na Biblia inasema kila jambo lililofichwa ni la Bwana na lililofunuliwa ni la kwenu. Nataka nikwambie hivi, jambo lolote utakayotamka ukaomba, kuna mlango utakaolithibitisha kwenye ulimwengu wa mwili. I see you in the mighty name of Jesus Christ. Kuna neema inakuja katikati ya madhabahu, wale walio wadogo kabisa kabisa, ambao wanadamu hawajawapa nafasi ya kuwachagua, ambao wanadamu hawajawapa nafasi ya kuwapendelea. Mungu anaweza akafanya jambo kwa ajili ya maisha yako, na wale wanaoonekana wana sifa za kimwili, wale wakakataliwa, wale walioonekana kuwa wa kawaida, ndio Mungu akasema napendezwa na mioyo yao, napendezwa na bidii yao. Jamani, ninamwona mwanamke na mwanaume ambao kwenye ibada ya leo Mungu anawatoa chini, anaweka juu kwa jina la Yesu aliye hai. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Nimesema hivi, kwenye ulimwengu wa mwili wewe sio kitu, hauna kitu, hauna majibu, lakini ukipata uwezo kuingia kwenye ulimwengu wa roho, ngoja nikupe kisa kimoja unielewe. Kwenye ulimwengu wa mwili, Penina anaonekana amezaa watoto wazuri wa heshima, na yule aliyekusudiwa kwa baraka anaonekana yeye ni tasa, lakini kwenye ulimwengu wa roho yeye sio tasa, ana watoto wa heshima watakaosababisha badiliko kwenye uzao wa mama yao. Yeye anaona anateseka, hajazaa, anaanza kulalamika hajazaa, anaanza kuona kama amekataliwa, anaanza kuona kama anasimangwa na mwanamke mwenzie. Alipopata password ya kwamba mimi sihitaji nilalamike, nahitaji niingie kwenye ulimwengu wa roho, yule mama Biblia inasema hivi, anaitwa Hana, akaenda kwenye madhabahu ya mtumishi wa Bwana Eli kule Shilo, akaondoka kwenye mambo ya mwilini akaingia kwenye mambo ya rohoni, na alipoingia kwenye mambo ya rohoni, kaya mashakaya, akaingia kwenye ulimwengu wa roho. Repasata rakashepete rababesh verahamasikiatea mbea masikio tea baya repaskia peta yababa zapeake na askotaya repa adiaskopa mbea ziataya verahabakayake pasata. Yale mambo yaliyokuwa na nguvu kwenye ulimwengu wa mwili ninakuwa yapo kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho kuna mtazamo mpya Mungu anawaza kwa ajili yako, kuna mpango mpya Mungu anawaza kwa ajili yako. Nataka niseme hivi, kama mambo yameshindikana kwenye ulimwengu wa mwili, hebu yapeleke kwenye ulimwengu wa roho. Hautatoka kwenye ulimwengu wa roho ukiwa hauna majibu ya kile unapeleka kwenye ulimwengu wa roho. Naweza kusikia amina nzuri kutoka kwa mtu? Naweza kusikia amina nzuri kutoka kwa mtu? Naweza kusikia? Naweza kusikia? Ona sasa, ona sasa, kwenye macho ya Ni kwamba huyu mama yeye anaangalia mambo ya ulimwengu wa mwili, aangalii mambo ya ulimwengu wa roho. Siku akapata neema akasema hivi, mimi lakini kwa nini pambana na Penina na watoto wake wakati awezaye kubariki ni yeye mwenyewe aliyetuumba? Yeye anarehemu, yeye anabariki na anampa yeye amtakaye anachompa. Yule mama akaamua, ngoja nitafute mahali pa faragha, pa madhabahu, niumimine moyo wangu mbele za Bwana. Alipomimina moyo wake mbele za Bwana, midomo inacheka, yuko rohoni. Wanamtazama wanaona kama ni amelewa, kumbe yeye amehama kwenye ulimwengu wa wanadamu, ameingia kwenye ulimwengu wa miungu watakatifu, ameingia kwenye ulimwengu wa malaika, ameingia kwenye ulimwengu wa roho wa Bwana. Akawa anaona kwenye ulimwengu wa roho hakuna utasa, kwenye ulimwengu wa roho kuna watoto wa kike na wa kiume. Kwenye ulimwengu wa roho anaiona heshima, haoni dharau. Kwenye ulimwengu wa roho anaona yeye ni mwanamke wa pekee kwenye ndoa yake, wala yeye si aliyeolewa kwenye ndoa nyingi. Kwenye ulimwengu wa roho. Unanielewa? Wakati akiwa kwenye ulimwengu wa roho anatolewa na anayemuona anamwambia, wewe mama, utalewa maleo ya asubuhi mpaka lini? Yule mama akatoka kwenye ulimwengu wa roho akiwa na maneno yamejaa hekima ya ulimwengu wa kiroho, akamwambia aliye kwenye ulimwengu wa mwili, usizanie ya kuwa mtumwa wako amelewa. Hapana, bali yeye amehama kwenye ulimwengu wa wanadamu, ameimimina roho yake mbele za Bwana, na sasa analo teso la muda mrefu. Amekuwa tasa miaka mingi imekuwa, lakini sasa hivi haongelei utasa, anaongelea ushindi na utukufu wa Bwana. Akamwambia hivi, kama wewe haujalewa, ni kweli ulikuwa kwenye vilindi vya moyo wa Mungu, wacha Mungu akutendee kama haja ya moyo wako ilivyo. Biblia inasema alipotoka akarudi kwao, Elikana akamjua Hana mkewe, akapata mimba, akazaa mtoto wa kwanza ni nabii wa kimataifa, akazaa mtoto wa pili waziri wa taifa, akazaa mtoto wa tatu yeye ndiye uchumi wa taifa, akazaa mtoto wa nne ambaye ni mtawala kwenye viwango vya wafalme. Akawa na watoto wake watano baada ya Samueli ambao ni viwango kutokea kwenye tumbo la utasa. Chochote cha kwako kisichofaa kimebeba vingi vya utukufu. Jambo ni moja, jambo ni moja, kuwa na uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Mimi nikiwa kwenye ulimwengu, let me tell you my dear, you are not getting well what I say. Na mimi nikiwa ninaona fedha haieleweki, watu hawaeleweki, marafiki hawaeleweki, mimi sina muda wa kuongea nao niwaeleweshe Mungu afanyeje. Uwezo wangu mimi nauleta kwenye ulimwengu wa roho, ninakwenda mbele za Bwana, naanza kumwambia Mungu, hii hali wewe unaionaje? Tutakaa namna hii kwa namna gani? Mungu anasema tulia mwanangu, sio na hofu, mimi nina watu wengi kwa ajili yako. Piga kelele sema Yesu.
Yes.
Kwenye ulimwengu wa roho. Mimi naona kama haunielewi. Ngoja nikupe kingine nihame hiyo point. Jaribu kuwaza. Jeshi, sawa? Jeshi la Wafilisti linakuja kupambana na nafasi ya utumishi wa Elisha. Elisha yeye yuko kwenye ulimwengu wa mtafuta kutafikia basi. Shate paradas katapayara yete kaskateada varaskia mahatayada reke sakayada bosh. Ona, macho ya mtumwa wa Elisha hayaoni upande wao kuna kitu gani, yanaona upande wa kibinadamu. Haoni msaada, anaona majeshi yamekuja, anaona watu wakubwa wana masilaha mbalimbali wanakuja kuangamiza. Anaona Elisha, anamwambia Elisha, bwana wangu, tumeisha. Tumeisha, anasema tumeisha. Sema tumeisha. Anasema tumeisha. Anasema tumeisha. Tunaishaje? Tumeisha. Tumeisha. Kuna nini? Akasema kuna jeshi kule nje limezingira malango yetu. Kwa hiyo leo ni majira yetu ya mwisho ya kuwepo. Akamwambia hivi, tatizo lako wewe unaona walio mwilini. Hebu nikufungue macho uone kwenye ulimwengu wa roho walio upande wetu ni wengi kuliko adui unaowaona. Ni kweli kabisa, kwenye ulimwengu wa mwili watu wote wa thamani na wa maana wameondoka, ila kwenye ulimwengu wa roho kuna mara 1,000, kuna mara 10,000, kuna mara 100,000, kuna mara milioni ya watu wengi ambao Mungu ameweka kuwa jeshi la baraka yako. Ai. Sasa anasema Niona hapa ndo kama namea, ndo kama naota. Sema baba, mbona kama sasa watu baba hawaonekani vizuri? Wewe unaangalia vibaya, wewe unaangalia kwenye mwili bana, unaona vitu kama hivi, hamna watu wamekaa, wengine wamekaa chini hapa. Yaani inategemea wewe unaona wapi. Wewe unaweza kuona kama watu hawa labda ni kama 60, lakini kiti kimoja wamekaa watu 15. Kiti kimoja. Yaani kwenye ulimwengu leo tunafungamana, hapatoshi. Kanisani hapa hapatoshi. Ndio maana unaona mimi kesho kutwa tunaanza kupanua jengo. Unajua hivi baba, si apambane kwanza tujae. Tulishajaa siku nyingi, tumefika kwenye zizi mpaka zizi linatoka, zizi linatoka, linapisha watu, zizi linapisha watu. Zizi linapisha magari yapakiwe. Lakini ni magari gani yaliyosonga maeneo yakaonekana pamekosa pa kupaki mpaka zizi liondoke? Ni kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho paki ndiyo ndogo tu, magari tuna mengi kanisani hapa, wewe hauna macho wewe. Au hauna macho wewe. Mimi naona mambo yanaenda, mbona mambo yanaenda mama, wewe una macho? Amuoni mbali. Asante mama, umeongea vizuri jamani. Sema amuoni mbali. Na waombea muone mbali kwa jina la Yesu. Yaani wewe mama ushtuki kwa kweli. Ng'ombe zimesha kwenda mbali, zinapisha magari. Lakini ukija Jumapili ukaangalia magari yaliyopakiwa kwa ibada, unajiuliza wana kicha gani hao wanaopisha, wanaondoa ng'ombe wapaki magari. Magari yenyewe hamna kwa macho ya damu na nyama. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho, ukipata neema ukaingia kwenye ulimwengu wa roho, utaona magari hata kule barabarani njia zimefungwa, hakuna pa kupita kwa sababu nyie unaona nini? Hamuoni mbali bwana nyie. Eti hamuoni mbali. Mtu anayeona mbali, yaani aangalii hali yake alionayo, anaangalia kile ni ahadi za Bwana kwenye maisha yake. Sasa mimi siwezi kama frequency. Mimi nikiona mambo yanakuja kwenye ulimwengu wa mwili yanaonekana kama yananitisha, nina ajenda moja, naenda kwenye ulimwengu wa roho ambapo nitaona tofauti na wanavyoona wanadamu, na nitakavyokuja sitaongea namna wanavyoongea, nitaongea namna nilivyoona kwenye ulimwengu wa roho. Alo, hauna chakula ni sawa, lakini kwenye ulimwengu wa roho wewe ni tajiri, wewe ni mwenye mali, wewe ni mwenye kila kitu. Kwa hiyo unapotoka kwenye ulimwengu wa roho, jifunze kuzungumza uliyoyaona kwenye ulimwengu wa roho, usizungumze unayoyaona kwenye ulimwengu wa mwili. Mimi nikitoka kwenye ulimwengu wa roho, ninaona nilivyoshindi kwenye damu na nyama sivyo nilivyo. Sitaongelea tena ninavyoona, ninaongelea nilivyofunuliwa kwenye ulimwengu wa roho. Na lazima niwe mkuu, na lazima niwe mtawala. Mzee Karuna, umenielewa? Asante sana. Mzee Karuna amenielewa, na wewe bila shaka umenielewa. Tumpigie Bwana Yesu makofi, alafu tusubiri viwango vyetu. Ulimwengu wa roho. Sasa ulimwengu wa roho kuna viumbe vya aina mbili, vya ulimwengu wa roho wa giza na vya ulimwengu wa roho wa nuru. Na vyote vinaona, na vyote vinafanya kazi, na vyote vinafunua, na vyote vinatenda. Sasa lazima ufahamu uwezo wa muungano wa wewe na Bwana ambaye ndiye roho sasa unayemzamia kwenye ulimwengu, ambapo sasa unapoingia kwenye ulimwengu wa roho uhakikishe Roho wa Mungu amechukua nafasi kubwa kwenye maamuzi ya vitu vyako zaidi ya akili yako na mawazo yako. Umekataa. Watu wengi, let me tell you, watu wengi wanapokuwa kwenye ulimwengu wa roho, wanaporudi wanachanganya rohoni na mwilini kwenye maamuzi. Aamui kiroho, anaamua anavyoona mwelekeo, watu wanasemaje. Sasa haiendi hivyo. Ukiamua hivyo utakwama. Unapotoka kwenye ulimwengu wa roho, amua kama aliyetoka rohoni, usiamue kama aliyechanganyikana na wanadamu. Are you with me? Are you with me? Juzi hapa ilikuwa Jumatatu, nafikiri Jumatatu. Leo ni Alhamisi? Jumatatu. Ilikuwa Jumatatu. Jumatatu. Jumatatu mtu mmoja wakamvamia kwenye maji, anavua. Wamemvamia waizi wa majini. Unajua waizi wa majini?
Waizi wa majini wanakuja na mashine, wanafika wanapiga patrol kwenye maji, wanaiba mashine za watu, wanaiba wanapasua mitumbwi, wanaiba mitego, wanaondoka. Sasa ona cha kutisha, ona cha kutisha. Mmoja wao sawa, yuko mbali lakini ni connected na madhabahu yetu, na watoto wake wako kwa madhabahu wanaabudu. So walipokwenda kwenye maji wakavamia mashine na mitungi ya watu, wakaiba, wakachukua, na ya huyo mtu ambaye ni mmoja wetu naye wakachukua. Sawa sawa. Simu ikarua kutokea mbali kuja Mwanza. Halo, yani baba, hey, mimi unaponiona ndo maisha yangu yameishia hapa jamani. Nini shida? Umekufa wewe? Sijafa, nipo, ila vifaa vyangu vya uvuvi tumeibiwa jana. Peke yako? Hapana, na wengine wengi. Nikamwambia hivi, wale walioibiwa pamoja na wewe wamepona pamoja na wewe. Nini kinatokea? Akauliza, baba unamaanisha nini? Wale waizi unawajua? Nikasema mimi siwajui, ila najua Mungu uwezo wake. Mimi uwezo wa wizi mimi najua. Sijui wameibaje, sijui wanatumia dawa za waganga gani kuja kuiba, ila mimi ninachojua ni kwamba Mungu ninayemwishia yeye ndiye anayejua nguvu zake na uwezo wake. Hata kama utapeleka mitego utaiweka chini ya mchanga, Mungu ataitoa. Amen. Tunaelewa hicho, mimi naelewa. Kwa mimi sikuongelea maelezo aliyonipa, niliongelea uwezo wa rohoni naojua. Na nikamwambia wiki hii haishi mitego itaka, yani kama ilivyo. Wewe nenda kuvua samaki. Akasema jambo hilo linawezekanaje? Nikasema kwa kuwa umesema linawezekanaje, Mungu atafanya haraka sana ili akupe wewe kujaa kwenye imani. Umenielewa? Jumanne usiku, asubuhi wakakamata wezi. Leta mitego. Zikasombwa zote, wakagawa wenye mitego, waizi wakasondekwa. Lakini nilianza kusema aisee, jamani, jamani, wezi wanarudishaga nyuma. Pole bwana, pole sana. Na mimi naongea kama wanadamu. Sasa aliyetoka rohoni anasema, unasemaje? Naumwa. Wewe unaumwa? Wewe ni mzima kwa jina la Yesu. Ana jana alikuwa ananishuhudia. Alikuja akaniambia, baba, kuna mtu mmoja amekuja kwa hila. Amefungua biashara kama biashara yangu, jirani yangu. Nikimwangalia moyo unaniuma sana. Unakuuma kwa sababu gani? Anapeleka wateja wangu. Nikamwambia baada ya siku 10 na hizi hatamuona tena hapo. Anakuja sana shangaa. Baba, hivi Mungu anafanyaje kazi? Nilikuwa nimemwambia kwamba huyu akimfukuza aniongezee na mahera mengi, wateja wake na wenyewe ni wabebe. Sasa Mungu afanyaje hivyo? Mungu anaanza anakupa kwanza agano, alafu anakupa kustawi. Sasa macho yako yanamshangaza kama hivi baba. Okay, jiulize, nimemfukuzaje? Nimekuja hapa. Hata kazini kwake sipajui bwana. Najua kazini kwake hapa sipajui, ila mimi natuma neno kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho nakutana na falme na tawala ambazo zimemsukuma, nenda pale, huyu hana kitu. Ha. Sasa ukisema hana kitu, ana mwenye kitu. Yeye hana kitu, ila ana mwenye kitu, ambaye mwenye kitu ni agano la utimilifu wa uzao wa kiroho, ambao watoto wa kiroho ni mishale. Mimi naongea kwenye ulimwengu wa roho. Ningekuwa kwenye ulimwengu ningemwambia, sasa cha kufanya, nenda ukojoe pale kwenye mlango. Vitu vya kimwili baba, vya kiroho unamwambia namuondoa hapo chapu kwa haraka. Chapu ni chapu. Kwenye ulimwengu wa roho ujifunze kuona tofauti na wanavyoona. Wewe unapanga kwa linaisha.
Yaani unafika wakati wa kulipa kodi, kodi hauna. Unawaza kodi, imani inayeyuka mpaka unaona huwezi jenga. Hapana, umenikosea sana. Umenikosea sana. Ukiwa unasumbuliwa na kodi, ujue kwamba majira yako ya kujenga yameshafika, ile wewe unajua. Wewe unawezaje kukaa kwa nyumba mwaka mzima, kodi ikaisha, hujapata hela zingine? Mwaka mzima. Maana yake unajua? Maana yake ni kwamba wewe sio mpangaji, wewe ndio unalazimika kupanga. Hiyo ndio maana yake. Unatakiwa ukikaa kwenye yaani uangalie kioo useme mimi napanga. Hapana. Kuna kitu cha kijua. Sasa nachukua hatua zangu. Anza kutafuta viwanja. Eti baba, kama tukiongea naye tukakubaliana afu sina hela, unawaza kama watoto wachanga. Anayewaza kama mtu mzima wa moto. Anaenda kutafuta anachotaka, anajua bei yake, namna kinavyopatikana, anajua ugumu wake, namna ya kuitunza na kufanikisha. Anakuja mbele ya msalaba na hoja yenye nguvu. Mungu, nimejua nyumba anayotaka kujenga, kumbe Mungu niliangalia vibaya. Niliangalia kujenga nyumba kama ya Mzee Yusuf. Hapana, hizo nyumba za kizamani, nyumba haina paa kwanza, milango yenyewe haieleweki, yote milango imeshachakaa. Sitaki hiyo, nataka nyumba ambayo yani ina milango yenyewe inajisafisha. Ona alivyoinama, hana imani. Ukituma nyumba unajenga ya hivi na kuzabua makofi, unajenga nyumba. Sasa tatizo la watu, ngoja nikwambie kitu cha ajabu sana na uniamini. Walokole wengi huwa wanapata matokeo madogo kwa sababu huwa wanafanyia kwenye uwezo wao. Chochote utakacho plani ni uwezo wako, Mungu hajaingia. Una plani jambo kama ni kiroho, na ndio maana ya imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yasiyoonekana. Yaani mambo yasiyojulikana, mambo ambayo hayana mtazamo wowote. Wewe unaweka imani, unaiamini, alafu unaanza kuyaleta, yanakuja. Sasa sema mimi nilikuwa naona uwezo wangu ulivyo na mtaji wangu na biashara yangu. Mungu ukinijalia nikajenga nyumba ina vyumba viwili, chumba kimoja ni wageni au watoto na master na sebule. Mungu utakuwa umetisha. Huo ni uwezo wako. Mungu hawezi kuja. Na chochote ambacho una uwezo nacho, huwezi muomba Mungu akaingia. Mungu anataka ulete kitu kwake ambacho wewe hukiwezi kabisa. Mungu anaingia. Hiyo ndio imani. Imani ambayo mimi naiweka hapa kwenye ardhi, mtaa wote kwenda bakule ng'ambo ya mto, ng'ambo ya Majaruba ni kwetu. Yashika hayo maneno hayawezi kuteguka. Kwa Rubita, sheri ile ni sheri yetu ya kunywa mafuta gari za wafanyakazi wa kanisa. Sheri haitaondoka kwa sababu sheri itakuwa ni ya kwetu, inanywesha mafuta magari ya kanisa. Ni kwetu. Hiyo ni imani. Sasa sheri ikishakuwa ya kwetu, magari yanakunywa mafuta ya kanisa. Maana yake tukienda kupanga foleni ya kunywa mafuta hapo Jumamosi, ili kesho ni kazi Jumapili, tunaanza kunywa asubuhi saa 2 Jumamosi. Gari zinajaa zote usiku saa 8. Na maana hiyo njia haiwezi kupitika kwa sababu kazi ya kanisa inaendelea. Unafika wakati ambao tunapoanza kutangaza saa ya ibada, barabara zote hizi jam mjini hupiti. Unaenda wapi? Gari zote zinakwenda Sumba. Hiyo ni imani. Kwa sababu imani ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana. Si sawa? Mimi naamini miaka 10 baadaye tunaweza kuwa na magari zaidi ya 100 yanayoleta watu kwenye ibada. Mimi naamini. Mimi naamini. Naamini hivyo. Mimi naamini hivyo. Sumba hii itakuwa ina mji wetu kama Uamsho. Ni mji wa kwetu. Yaani unataka kuemea nini, hoteli, kila kitu. Tuna mji wetu wa kitakatifu. Nataka kwenda out, yani kuna mji upo umejengwa ni wa kwetu. Watu wanatoka mataifa, wanatoka kila mahali, wanakuja kutalii kwenye mji wetu. Sasa ukishaona mambo kama ya hivyo, utajua tukiwa na mji wetu tayari lazima tuwe na airport ya kanisa. Hayo mambo ni kuwa na hakika.
Ndege sio kwenye kizazi chetu hiki ambacho nimeleta. Vya mtu anazaliwa mpaka anakufa hajapanda ndege. Tutakuwa nazo. Hapa mtu ona wanavyoniangalia, wananiangalia ndevu, wananiangalia shati, wananiangalia suruali, wanaangalia kanisa, wanaona nguzo zimekwama, wanaona makaratasi yamechanika, wanaangalia mapambo hayaeleweki, wanasema ila kwa kweli ulokole ni ukichaa. Sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Wewe unaona makaratasi yamechanika, yameharibika na nguzo kama zimefanya hivi. Lakini kwenye nguzo hii iliyoinama kuna jengo hapa la kanisa ambalo Afrika alijajengwa. Yatatukiaje? Imani ni kuwa na hakika. Mzee Karume unaona ameangalia, Mzee Karume ameangalia wiring. Yaani kama kuna anachokiangalia ili anishushe. Yaani maana anaongea kama kuna anachokiangalia, anishushe. Anaangalia hapa ametafuna na mbuzi, anaangalia sasa nabii amechanganya maneno. Anaangalia kingine. Kwa hiyo mnanishusha. Sikiliza niwaambie. Niwaambie nisiwaambie? Niwaambie nisiwaambie? Niwaambie nisiwaambie? Kila neno nimesemea kwenye madhabahu hii litatokea hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu namba moja, nina imani. Namba mbili, ninaweza kuzungumza ambacho nimekipokea kwenye ulimwengu wa roho. Na mimi hapo nitengui. Niko hivyo na ni hivyo. Sasa unaweza kujiuliza, yani mpaka kanisa linaweza kufunga mji watu wasipite, tutakuwa watu wangapi? Wewe upige mahesabu mwenyewe wajue, weka moyoni mwako, subiri. Watakuja kwa njia gani? Kwa njia hiyo iliyokuleta wewe, itawaleta na wengine. Wewe umekujaje? Wewe mwenyewe umekujaje? Sasa namna ulivyokuja, kwa nini uone shaka ya wengine kuja? Watakuja. Eh? Watakuja. Mimi kama hawaji, mimi nataka kujenga tu. Yaani kesho kwa tunajenga mpaka kule chooni. Naendelea kujenga tu. Najenga mpaka kule barabarani. Mimi najenga tu. Najenga mpaka kule mbele. Vijiwe vyote vinatoka vile. Maana huyu nabii kama anaumwa, mimi siumwi, mimi naona. Eh? Na hizo hela utazitoa wapi? Pengine unahesabu uchumi wako kwamba akijaribu kutangaza mchango na kuja kupotea wiki mbili hajawahi kuniona, atashangaa sana. Wala sisi hatutegemei mchango wako, tunategemea mguso wa Mungu kwenye watu wake. Wewe unavyoona wamekaa nyumbani, wengine wanaogopa kuchanga, tumeshtuka sisi. Tumeacha kufanya sisi. Eti kazi. Tunafanya tufanye. Nani anafanya sasa? Ni sisi, ni Bwana? Aha. Sasa mwisho wa siku tuamini kwamba madhabahu sio ya Pontian Peter. Madhabahu ni ya Yesu Kristo. Kama ni ya Yesu, ana budget ya hiyo kazi. Pasua useme amina nzuri. Hapo sawa. Mzee Karume, na unaelewa ninachosema? Nina mashaka nawe kwa sababu useme amina. Aha, hapo sawa. Wewe ushangai unakuwa kwenye wito, una imani, unaambia familia yako imani yako, wanagoma.
Wanagoma.
Nilikuwa namwambia mama, tutakuja kupiga kazi hapa mjini.